Mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia tayari tumeshaingia katika mwezi 10 Dhulhijja, ambapo hivi sasa karibu saa 5 za usiku tukitokea hapa katika eneo la viwanja vya Arafa ambapo tulikuwepo katika mwezi 9 Dhulhijja. Hivi sasa tunapanda mabasi kuelekea katika eneo la Muzdalifa. Tunaelekea katika maeneo la Muzdalifa. Ni mahujaji wa taasisi mbalimbali za Tanzania ambao wako hapa kusubiri usafiri kuelekea katika eneo la Muzdalifa, tayari kuelekea Jamarati asubuhi kwa ajili ya ibada ya kupiga mawe. Ni kama kawaida ibada ya hija ya mwaka huu 2023 katika nchi ya Saudi Arabia, ambapo kwa mwaka huu wa Tanzania wamevunja rekodi ambao wamefika zaidi ya 3,000 tofauti na miaka mingine. Mabasi ndio kama unayoyaona hayo ya mataifa mbalimbali yanasafirisha mahujaji kutoka sehemu mbalimbali kuelekea katika makambi yao eneo la Jamarat, eneo la Muzdalifa, tayari kwa ajili ya kupiga mawe kwa siku ya asubuhi. Nimesema hii simu nisikose. Unapenda eh? Mpenzi mtazamaji, tunaye Sheikh Mohamed Suleimani hapa, atie neno kidogo, nini kinachoendelea hivi sasa eh? Kinachoendelea hivi sasa.
Haya, naam, tuko katika sehemu hii ya kuondokea kwenye mabasi. Tupo katika sehemu hii ya kuondokea kwenye mabasi kuelekea Muzdalifa, na kama tunavyoona tunaondoka kwa zamu, kundi moja au taasisi moja, kisha naondoka taasisi nyingine kwa mpangilio. Na hawa wote ambao wapo katika kisusu hichi hapa au eneo hili, wote wanapanda mabasi nambari 30 ambayo yanatupeleka katika sehemu moja. Huko kila mmoja anatafuta eneo lake la kukaa na hadi alfajiri. Kwa wale watu wazima wanaweza kuondoka kabla kuelekea karibu na mipaka ya Mina, na kwa wale vijana wanatakiwa wabaki mpaka wasali salatul fajri na baadaye kuweza kuondoka. Kuondoka hapa na kufika katika eneo la Muzdalifa kunahitaji kujiandaa kwa ajili, ukifika usilale. Ukifika unatakiwa utie udhu, halafu usali raka tatu za magharibi na raka mbili za isha kwa pamoja. Ikiwa umefika saa 4, saa 5, saa 6, basi utasali kwa pamoja raka mbili. Hili wanatakiwa mahujaji wasisahau, kwa sababu ndio utaratibu uliopangwa. Kusali magharibi katika Arafa hapa ni makosa, unatakiwa ukasilie katika eneo la Muzdalifa. Kama ulivyochanganya sala mwanzo za dhuhuri na alasiri Arafa, lakini unatakiwa ukachanganye magharibi na isha katika eneo la Muzdalifa, na baadaye utasali raka mbili za alfajiri Muzdalifa na kuelekea Jamarati kwa ajili ya kupiga ile guzo la mwisho ambayo leo itapigwa nguzo moja tu. Uokotaji wa vijiwe vile vile utafanyika katika eneo la Muzdalifa tutakapofika. Watafahamishwa watu namna ya kukusanya vijiwe vyao tayari kwa ajili ya kwenda kupiga jamara ya kwanza kwa leo, ambapo itakuwa ni yaumul Eid hapa Saudia. Kwa hiyo jamara nyingine zitapigwa katika mwezi 11 na 12 ambazo ni ayamu tashrik. Kwa hiyo kila mmoja akiondoka hapa awe analielewa hilo, na wakifika huko wengine tutaelekezana inshallah. Asalamu alaykum.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Sheikh Mohamed Suleiman huyo akifafanua umuhimu wa siku huko tunakoelekea eneo la Muzdalifa kwa ajili ya kwenda kupiga mawe kesho asubuhi. Hapa fujo. Mahujaji wa taasisi mbalimbali kama mnavyowaona, baada ya kumaliza kwa ibada ya hija leo wanaelekea katika kina mama, naomba nipite, naomba nipite.
Naomba nipite kidogo. Wewe mzee mpite hapa. Wewe mzee sogea nipite. Fujo upate shot. Mpenzi mtazamaji, ni eneo la Arafa, eneo la Arafa hapa kama unavyoona mabasi mbalimbali yapo hapa katika eneo hili la Arafa. Mahujaji mbalimbali wa taasisi za Tanzania kama mnavyoona wakisubiri usafiri. Hii sehemu yetu ni nambari 30, nambari 30. Mabasi hayo ni eneo la Arafa hili kama mnavyoliona. Miongoni mwa viongozi wa taasisi tuliokuwa naye ni Haruna almaarufu Lipumba. Hebu tupe taarifa za ibada ya hija kwa siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ba'd. Hakika tunamshukuru Allah mtukufu ambaye ametujalia leo kuwepo katika maeneo haya ya viwanja vya Arafat, na baada ya jua kuzama mahujaji wameanza kuondoka hapa kuelekea katika maeneo ya Muzdalifa kama ambavyo unawaona, na sisi kama Watanzania tuko takriban mahujaji 3100, lakini tumeshirikiana na takriban nchi 8 ambazo zinakuwa nchi 9 zinazohudumiwa na maktaba nambari 30, na utaratibu uliopo hapa ni kusimamia mabasi ambayo yamewapeleka wengine wenzetu waliotangulia mwanzo, kwa sababu tunaondoka kwa mafungu mafungu kuelekea Muzdalifa. Kila basi linapokuja tunapakiza taasisi moja baada ya nyingine. Sasa hivi hapa kuna taasisi ya M2 Travel, lakini pia watakuwa pamoja na Jamarati, na baada ya hapo taasisi ya Tauhidi, na zitafuatia Ibn Batuta na kuendelea mpaka tutakapokamilisha takriban zoezi la taasisi 35 ambalo tunaamini masaa mawili kutoka sasa hivi wote watakuwa wameondoka hapa maeneo ya Arafati kuelekea katika maeneo ya Muzdalifa. Na kama tunavyotambua kwa mujibu wa taratibu za ibada ya hija kwa mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo mahujaji kulala katika maeneo ya Muzdalifa ni jambo la wajibu ambalo kila mmoja anawajibikiwa kulitekeleza, labda watu wazima na wagonjwa ambao ukiwapindukia nusu ya usiku wanaweza wakaondoka kuelekea Mina, Jamarati na hatimaye pengine kwenda kutekeleza tawafu al-ifadha. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atusahalishie kila hatua katika haya ambayo tunayaelekea, lakini pia atukubalie ibada yetu na atusamee makosa yetu na atujalie siku tunarudi nyumbani kwetu Tanzania kama vile mara ya kwanza tumezaliwa kutoka katika matumbo ya mama zetu. Nikiripoti kutoka hapa maeneo ya viwanja vya Arafati ni Abu Hafsa Harun ibn Jumaani wa Kapama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia Haruna huyo Ibrahim wa Kapama akitoa taarifa hali ya usafiri kwa mahujaji mbalimbali wa taasisi ya Tauhidi. Kama mnavyoona kina mama hapo wamepumzika. Kina mama,
Walaikum salamu warahmatullahi taala barakatu. Mimi naitwa Jaina Mndeme, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye viwanja vya Arafa, tunasubiri kwenda jamaa Muzdalifa kwa ajili ya kupiga mawe kesho asubuhi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hatua tuliofikia. Inshallah Mwenyezi Mungu tunazidi kumuomba tumalize ibada zetu salama. Amina.
kujitambulisha tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mariam binti Omar Mtiga, niko hapa alhamdulillah, tumemaliza Arafa salama, tuko na kampuni ya Tauhidi alhamdulillah. Nashukuru uongozi wao, ama kweli Mwenyezi Mungu atawalipa yeyote atakayeamua kuja tena mwaka ujao, kwa kweli aje na Tauhidi, na shauri hivyo kwa baraka Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum, alhamdulillah rabbil alamin.
Tayari basi limefika, basi limefika.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ruzuna. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko katika Uwanja wa Arafa tumeweza kutimiza toka tulipokuja, alhamdulillah, japokuwa kuna shida na tabu ya kukaa toka asubuhi. Tumeshinda hapa, tumesoma, tumeomba, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atupokelee dua zetu, atupokelee ibada zetu, inshallah atutatulie shida zetu, awaongoe watoto wetu, atutajalie nchi zetu tuweze kupata upisi na ni usalama na kheri ambazo Mwenyezi Mungu atujalie kama anavyowapa wengine Arabu waliopita, na inshallah na sisi Mungu atujalie tusipate zenye kheri na salama. Tunaomba ya Rabbi uongozi na serikali kwa jumla itufanyie utaratibu, at least tuwe tunaondoka in time. Tumechoka muda mrefu na bado tunaendelea na safari kubwa ambayo tunaendelea kwenda kuifanyia kwa kuendeleza kuitimiza ibada ya hija, kwa sababu tuko katikati ya ibada ya hija, hatujatimiza bado. Mwenyezi Mungu atujalie wepesi, atufungulie njia, atufungulie kila la kheri. Tunawashukuru viongozi wetu waliokuwepo, wanaweza kutufanyia organization mbalimbali, lakini bado jitihada inahitajika zaidi, kwa sababu tuna watu wazima, tuna wagonjwa ambao wanahitaji kupata kitu cha upesi upesi kwa haraka. Alhamdulillah, tunamshukuru, tunawashukuru Tauhidi kwa kuweza kutujalia mambo mazuri ambayo tumeweza kuyapata kwa mchana huu mpaka usiku huu kwa sasa hivi. Na tunaushukuru uongozi wa hija kwa jumla kwa Tanzania unaoweza kutusaidia kutufanyia mpango wa kila kitu, chakula, malazi, makazi. Alhamdulillah rabbil alamin, na Mungu awalipe kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Amir Khofu, niko Arafa hapa na najiandaa kuondoka kwenda Muzdalifa.
Unaizungumziaje ibada ya hija leo?
Alhamdulillah, ibada ya hija kwa mwaka huu imekuwa nzuri yenye kufana. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumepeleka maombi yetu kwake na kuwaombea ndugu zetu mlioko majumbani. Mwenyezi Mungu nanyi mwaka ujao awaite mje mkashuhudie hili na mkamombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfanye ibada yetu ya hija ambayo ni nguzo ya tano katika Uislamu. Shukran.
Mpenzi mtazamaji, ni Amiri Hofu huyo mmoja kati ya viongozi wa taasisi ya Jamarati, ambapo hivi sasa wanaitwa kina mama wa Tauhidi. Kina mama wa Tauhidi wanaingia katika basi ili kuelekea eneo la pumzika, ambapo asubuhi tunaelekea katika ibada ya kupiga mawe. Kina mama mbalimbali hao. Changamkeni kina mama, changamkeni gari hiyo. Mlango mnapita mwingine wa nyuma, mwingine wa mbele huku. Piteni mwingine mlango wa nyuma ule. Kule kule umefunguliwa ule. Nendeni mlango wa nyuma kule. Kina mama wa Tauhidi hao ambapo wapo zaidi ya 50, ambapo jumla mahujaji wa taasisi ya Tauhidi mwaka huu wamekuja 125, ambapo tuliwasili katika mji mtukufu wa Maka tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2023. Ni leo mwezi 10, mwezi 10, mwezi 10, ambapo tulikuwa katika viwanja vya Arafa, viwanja vya Arafa. Hivi sasa tunatoka katika viwanja vya Arafa kuelekea katika kituo kingine cha Muzdalifa, ambapo hapo tutapumzika kwa ajili ya kuelekea ibada ya kupiga mawe asubuhi, tayari kuimalizia ibada ya hija. Katibu wa taasisi ya Tauhidi niko naye. Salamu tu. Salamu. Mpenzi mtazamaji, naye katibu wa taasisi hapa, lakini amechoka kutokana na jua kali lililokuwa leo. Kina mama ingieni huku. Ngojeni kwanza kina mama kwanza waingie. Kina baba siko matatu. Wewe unasema upande. Hamna. Wakati wa kina baba bado wanasubiri gari, nitampa mtu mmoja baada ya mwingine hapa aweze kujitambulisha. Kina baba wa Tauhidi, japo kutoa salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Tumemaliza shughuli yetu kubwa ambayo ilikuwa imetuleta hapa ya kufanya ibada yetu ya Arafa. Alhamdulillah ala kulli hal, tumemaliza salama na sasa hivi sasa tunaelekea katika viwanja vya Muzdalifa kwa lengo la kuendelea kufanya ibada zetu kabla kesho inshallah tukimaliza tutaelekea Mina kwa lengo la kuendelea kufanya ibada zetu. Tunachokitaka tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu atakabali hija yetu iweze kuwa mabruri na atusamehe dhambi zetu, aipokee hija yetu inshallah. Jazakallahu khairan khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo hapo kama ulivyomsikia mmoja kati ya mahujaji wa Tauhidi akishukuru baada ya kumalizika kwa ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2003, ambapo Kituo kinachotuelekea ni kituo cha Jamarat, kituo cha Muzdalifa usiku huu ambapo tutakesha hapo kwa muda wa masaa fulani kabla ya kuondoka kuelekea katika eneo la Jamarati. Ni mimi Saimu Gwao ambapo nakudondolea habari za usiku huu. Karibuni saa 6 hivi tuko hapa katika mji mtukufu wa Maka katika kituo muhimu sana hichi cha Arafa. Kituo muhimu cha Arafa, kina baba wa Tauhidi. Tayari gari imekwisha patikana, gari imekwisha patikana. Gari imekwisha patikana. Mpenzi mtazamaji, niko barabarani hapa kama unavyoona, mamia kwa mamia ya mabasi yanasafirisha mahujaji wa mataifa mbalimbali, mahujaji wa mataifa mbalimbali wanasafirishwa. Ngoja na mimi niwahi nafasi. Niwekeni siti yangu ya mbele hapo, niwekeni siti yangu ya mbele hapo. Niwekeni siti yangu ya mbele hapo, niwekeni siti yangu ya mbele. Magari yamekuja kama yote. Pole pole jamani, pole pole, magari yako mengi, yako manne huko.
Pembeni basi. Wewe siti yako simeshawekewa mzee.
Hapo siti yako ya mbele moja hapo. Hiyo hiyo.
Afan?
Nichukue kwa neno. Si unaiona kabisa video hii.
Kama mnavyoona mahujaji wanaendelea kuingia katika mabasi wakielekea Muzdalifa, na hawa wanaoingia hivi sasa hivi ni wa makundi mengineyo yaliokuwa yamekuwa huku pamoja na ni Safa, hawa ndio wanaoingia katika mabasi hivi sasa. Lakini Tauhidi tayari wameshaingia katika basi hili namba 30 ambalo linaelekea huko Muzdalifa. Unajua kama kawaida wakati wa kuondoka hapa Muzdalifa gari huondoka kwa zamu, na kila gari inakuwa na muasasa wake. Kwa hiyo gari hizi na nambari tofauti. Wale wa nambari 30 huwa wanafika katika gate namba 30 Muzdalifa, na huku huondokea namba 30. Sawa na kule Mina wanapokaa katika mahema vile vile wanakwenda katika mahema nambari 30. Kwa hiyo nambari huwa hazibabaiki, bali tofauti za kuondoka ndizo ambazo zinakuwa basi moja likitangulia, basi la pili linakuja, basi la tatu linakuja, na namna hiyo. Kwa hiyo mahujaji wa Tauhidi ndio wanaondoka sasa hivi. Kama tunavyoona kina baba ndio wamepanda katika basi hili na kina mama wengi wamepanda katika basi ambalo limetangulia. Bila shaka kila basi huwa na kiongozi ambaye anaongoza kwenda huko, na tukifika huko kama tulivyosema, tutatuama katika sehemu ya Muzdalifa na kuweza kusali raka tatu za magharibi na isha kwa wakati ambao tutakuwa tumefika. Na baada ya hapo ndio tutapata nafasi kidogo ya kulala, pamoja na wale ambao watakuwa wanaokota vijiwe vile kwenda kupiga, itakuwa wakati huo. Lakini kwanza kufika ni kutia udhu na kusali sala za fardhi hizo mbili kwa kuchanganya. Kama mnavyoona mahujaji wa mataifa mbalimbali wapo katika maeneo tofauti huku, na wote wakiwa wanasubiri mabasi. Mabasi haya tulikuwa tunayaona wakati tunakuja huku yakiwa yametuama akisubiri kazi hii kwa usiku. Pale mchana mengi yanakuwa hayakutoka, na takriban yanakuwa kwa mabasi yasiyopungua 150 au zaidi ambayo hufanya kazi hii kwa siku kama ya leo. Haya hutoka nyakati kama hizi kuja kuwachukua tokea magharibi mpaka hivi sasa zinaendelea. Na mahujaji kama mataifa wenzetu vile, sisi wa Tanzania tuko 3,000, lakini kuna mataifa kama Nigeria wana zaidi ya mahujaji 50,000, wengine wana 80,000 na wengine wana mpaka 200,000 na ushei, hasa wale wanaotoka katika nchi za mashariki ya mbali na India na Bangladesh. Kwa hiyo hawa wanakuwa ni wengi zaidi, tunaweza kusema ni robo ya mahujaji wote wanatoka katika nchi za Far East, yani Bangladesh, India, Pakistani. Basi ni robo ya mahujaji wanatokea katika maeneo ya huko. Mbele hapo tukiangalia vile vile tayari kuna mahujaji wengi ambao tayari nao wanasubiri mabasi yao kuja kwa ajili ya kuwapeleka huko Muzdalifa. Uzito au ugumu zaidi wa safari hii ya hija baada ya kutoka hapa Arafa, kwa sababu hali inakuwa kidogo tofauti pale mnapofika Muzdalifa na kuondoka alfajiri kuelekea kupiga mawe. Hapo ndo kidogo pana uzito mkubwa sana, Na kama hamkuwa na hadhari kama taasisi, anaweza kukupotea mtu ukawa unamtafuta, kwa sababu wanaume wote takriban wamevaa nguo zinazofanana. Na kama sisi wa Tauhidi na taasisi mengine, kanga inawezekana ikawa ni sababu ya kuweza kumtambua mwenzako yule ukamfuata, lakini kwa kutegemea mwanamume mwenzako kwamba utaweza kumjua ni yule fulani ni shida, kwa sababu mnavaa hizo nguo mbili, yani ile mliojitanda na ile ambayo mmevaa kiunoni. Kwa hiyo ndani yake inakuwa shida, kwa sababu hata kofia ile angao usema kwa kavaa kibarghashia huyo, basi naweza nikamfuata, hakuna kofia kichwani. Kwa hiyo inakuwa kidogo mtihani, lakini Mwenyezi Mungu huleta wepesi wake na mkajikuta wote mmeweza kukutana Mina huko. Wengine wamechelewa kidogo na wengine wamekuja katika wakati mwafaka. Kwa hiyo safari nzito inakuwa ni hii ya kutoka Muzdalifa kuelekea Jamarati. Lakini kuna baadhi ya vijana huwa na nguvu kidogo na usema kutoka Jamarati unaelekea moja kwa moja, hawarejei katika yani kempi yetu kule Mina, huwa wanaongoza moja kwa moja mpaka kufikia Maka na kwenda kufanya tawafu, wanamaliza tawafu, pengine wananyoa na kumaliza kazi. Kwa hiyo ule wajibu unawajibikia wa kurudi tena Mina kuja kulala wakati wa usiku. Huo ndio utaratibu ambao umepangwa. Na hapo mbele kama mnaona askari wa Kisaudi hawa wanafanya kazi kweli, yani amurura hawa au traffic, wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha usalama wa mabasi yanayopita na yanayokwenda na yanayorudi. Hizo hali halisi.
Muzdalifa ambalo ndio tunaloelekea. Parking za magari hizi kama unavyoziona ambazo zimeleta watu. Ni Muzdalifa, Muzdalifa, Muzdalifa. Hivi sasa tunawasili tayari, watu mamilioni wamekwisha fika kama unavyoona, nguo nyeupe hizo kama ndege wale yange yange, ambapo kila mtu leo hakuna cha mfalme, hakuna cha mheshimiwa, hakuna cha nani wala cha nani, wote ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii ni eneo nambari 45, ni watu wa West Africa, watu wa West Africa. Hii namba 45 Sheikh Mohamed, ya watu wa West Africa ambao wao wanakuja ni wengi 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 mno, wanakuja ni wengi wengi sana katika ibada hii ya Hija. Sheikh Mohamed Sulemani niko naye hapa, ambaye yeye akishashuka atatia maelezo katika hili eneo la Muzdalifa ambalo tunawasili sasa. Mpenzi mtazamaji, ndio tunashuka katika eneo la Muzdalifa. Muzdalifa. This one. Mpenzi mtazamaji, ndio tumeshuka eneo la Muzdalifa. Kama unavyoona ni maelfu kwa maelfu ya mahujaji wa pande zote za dunia ambapo wamelala katika hili eneo. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi sana mwaka huu. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi sana kiasi kwamba hakuna hata sehemu ya kukaa. Inabidi Sheikh Mohamed, watu watakaa wapi? Ndio huku kote kumejaa. Basi Sheikh Mohamed, hamna hata nafasi, inabidi wakite hapa basi.
Naam, kama mnavyoona hapa mahujaji ya Tauhidi wamekwisha kuteremka, lakini hapa ni utafutaji wa sehemu sasa ya kuweza kupita Na kuwa ndio sehemu yao ya kulala mahujaji wa tauhidi. Kama unavyoona watu waitafuta nafasi sasa, na kutafuta nafasi ni kazi kubwa kweli, kwa sababu
Tunaona ndio askari wanatubeba. Simame je? Tunafanyaje hapa? Twendeni kule, unganisheni ile foleni ile. Twendeni huku, ndio tunatafuta sehemu, mkikuta sehemu mnakaa. Mama twendeni. Hii ndio Jamarati kama unavyoiona, imejaa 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 kupita maelezo, imejaa imejaa. Hii ni Muzdalifa. Hii ni eneo la Muzdalifa ambalo limejaa limejaa full up. Hivi sasa tunaenda kutafuta maeneo ambayo yako open space na sisi tuweze kutafuta japo pa kuweka mguu chini. Kama unavyoona barabara za juu hizo, magari yanapita, watu wanazidi kuletwa huko Mina, bado watu Arafa, bado watu wengi, watu wengi, watu wengi, watu wengi. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, tumechoka tumechoka sana kutokana na kisimamo cha Arafa leo kilichokuwa na jua kali kali sana, na watu ni wengi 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 sana kwa mwaka huu. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari tumekwisha wasili eneo la Muzdalifa. Eneo la Muzdalifa ndio hili kama unavyoliona, ardhi kabisa, ardhi natural kabisa, mchanga, watu wamelala chini kabisa, baadhi wako na familia zao, taasisi wamelala kwa pamoja bila kumhofia mwenzio. Ni ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2023 ambapo leo tayari mwezi 10 mwaka huu 1444, taasisi ya Tauhidi Development Network ambayo iliwasili katika mji mtukufu wa Maka tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2023, ambapo leo ndio wako hapa katika eneo hili la Jamarati, ambapo jana tuseme mwezi 9 ndio walikuwa katika eneo la Arafati, eneo la Arafati. Hivi sasa mahujaji wamepumzika tayari asubuhi kuelekea katika eneo la Jamarati kwa ajili ya kupiga mawe, kwa ajili ya kupiga mawe. Mahujaji wa Tauhidi kama unavyowaona wako hapa, mahujaji wa Tauhidi, baadhi yao nitawapa ujitambulisho. Wamefika eneo la Jamarati, eneo la Muzdalifa, ili eneo la Muzdalifa, wanazungumziaje hii hali?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama mnavyoona hapa ni eneo la Muzdalifa. Baada ya siku adhimu kabisa, siku ya Arafa, ambapo wote tulikuwa siku ya Arafa, nao mahujaji wote tumeletwa hapa eneo la Muzdalifa. Tutalala hapa kama mnavyoona, kila mtu anachukua nafasi yake. Kwa kweli ni experience nzuri, ni experience nzuri ambayo haibagui mtu. Haijalishi una cheo gani, haijalishi unatokea wapi, haijalishi wewe ni nani, lakini sote tutalala chini hapa tayari kabisa kwa ajili ya kesho asubuhi kwa ajili ya kwenda kupiga mawe huko Jamarati. Kwa hiyo ni experience nzuri, mataifa yote yamewekwa hapa. Kila mtu anaonekana anajaribu kuchukua nafasi yake ya kujipumzisha japo masaa machache kabla hiyo alfajiri kuingia. Kwa kweli tumepata experience nzuri kabisa na tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kuteuliwa na kuchaguliwa katika hili, kwa sababu sio kila mmoja ambaye anaweza kufika katika eneo hili. Tunawaombea Mungu ambao hawajaweza kufika na wao wapate kufika hapa kutimiza nguzo hii ya tano ya dini yetu. Assalamu alaikum warahmatullah.